Walimu oye! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Sasa wale ambao hawana hofu ya Mungu, si salamu yao inaitwaje? Mwakilishi wa afisa elimu sekondari jiji la Arusha ambaye pia ni afisa elimu watu wazima, na nimefurahi pia kujua kwamba ni kada, tena kada kwa matendo. Zisipotosha isikutishe, kwa sababu kuna muda zitatosha tu. Mwalimu Rafael Mtei, mwenyekiti wa Umoja Maafisa Elimu Kata jiji la Arusha. Mwalimu Christopher Malamsha, mwenyekiti wa Umoja Maafisa Elimu, mwenyekiti wa TAHOSA kanda Kaskazini Magharibi. Ndugu Peter Pantaleo, mwenyekiti wa TAHOSA wilaya, wajumbe wa sekretarieti ya TAHOSA ngazi ya wilaya, mwenyekiti wa CWT Madam Vumilia Joshua, wadau mbalimbali wa TAHOSA jiji mlioko hapa, ndugu Peter Mareale, makamu mwenyekiti wa TAPSA, na ndugu wakuu wa shule. Hii kidogo nimepata tabu kwa sababu hii nimeandikiwa ya itifaki, yalobaki ni ya kwangu. Maana wakati mwingine usipowatambua viongozi inaweza ikawa ni shida kidogo. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai siku hii ya leo. Kikawaida sasa hivi tuna kamati za bunge zinaendelea. Zinaisha Ijumaa ya wiki hii, kwa sababu wiki ijayo bunge linaanza rasmi. Itakuwa bunge la wiki mbili. Lakini nikasema kwa umuhimu wa walimu na hasa wakuu wao, na kwa sababu nao ni sehemu ya wananchi wenzangu, bila wao huko bungeni nisingeenda. Kwa hiyo nikasema hii nafasi hii niipe kipaumbele zaidi kulikoni ile nafasi ya kule bungeni. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu na waheshimu, nimekuja kwa sababu nawapenda, nimekuja kwa sababu hata mke wangu pia ni mwalimu. Kwa hiyo najua nini maana ya mwalimu. Na changamoto nyingine huwa nazipata toka nikiwa nyumbani. Kwa hiyo mkinieleza naona kumbe anayoniambia ni ya kweli, au wala haongezi chumvi. Napenda tu niwajulishe kwamba nimepokea kwa furaha kubwa mwaliko wenu wa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili na shughuli hii muhimu, lakini ni shughuli ya kada ambayo binafsi naipenda. Kote nilikopita nimekuwa mtetezi wa walimu. Kwa wale mnaofahamu, nilikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe kule Tanga. Kama kuna mnaofahamu mtawauliza. Tulijitahidi kuwatetea sana walimu. Nilienda kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza kule Kigoma, tulijitahidi kuwatetea walimu. Nikaja kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nikaendelea na kazi hiyo, na baadaye nikawa mkuu wa mkoa, tukaiendeleza kwa upana wake zaidi. Lakini baadaye nikawa mbunge, kwa sababu unajua ukiwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kazi yako ni kusimamia sheria, taratibu na maelekezo ya serikali. Ukiwa mbunge kidogo una wigo mpana kidogo. Maelekezo sahihi unayaunga mkono, maelekezo ni changamoto unakaa upande wa wananchi, kwa sababu hao ndio wamekupeleka bungeni. Wakati mwingine kwa kufanya hivyo inakuwa kunakuwa kuna vita kidogo, kwa sababu angependa pengine wote tuungane kufanya yaliyopo, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, na muda mwingine nikilisema ili huwa sieleweki sana, lakini ndio ukweli. Katiba yetu ina mihimili yake. Kuna muhimili tunauita executive, ndio ule wa serikali kuu wa utawala. Kazi yao sheria zikishapitishwa, bajeti ikishapitishwa, kazi yao kusimamia utekelezaji wake. Kuna muhimili unaitwa bunge, kazi yake ni kutunga sheria, kuisimamia serikali Lakini na kuwasemea wananchi, kwa sababu haiwezekani wananchi wote wakaenda bungeni kuzungumza. Kwa hiyo wanachaguliwa wawakilishi wachache ambao wanasema kwa niaba yao. Na huu muhimili mimi nauitaga ni muhimili wa wabeba lawama, muhimili ambao unahitaji watu ambao wako tayari kununua ugomvi, wako tayari kupigwa mawe, kupigwa vita kwa sababu ya kundi kubwa ambalo liko nyuma yao. Lakini pia tuna muhimili wa mahakama. Mahakama kazi yao ni kutafsiri sheria. Kazi yao ni kuhakikisha mambo yanakwenda kwa mujibu wa sheria. Ikifika mahali mmekwazana, mnaenda kutafuta tafsiri sahihi kule mahakamani. Kila mtu akijua majukumu yake, akimheshimu mwenzake, wala hakuna sehemu ya kugombana na wala hakuna sehemu ya kuchukiana. Kwa mimi niliomba mwenyewe hii kazi ya ubunge, sijatumwa na mtu. Najua ni kazi ya kubeba lawama, ni kazi ya kuwasemea watu, ni kazi ambayo wakati mwingine unaweza ukasema masuala ambayo hayafurahishi watu, lakini ni masuala ya kweli. Kwa hiyo unahitajika kuifanya vizuri zaidi, na mimi niwahakikishie kwamba hiyo kazi naiweza kwa ujasiri wa hali ya juu. Lakini kubwa zaidi, leo nitaongea mambo kama sita hivi. La kwanza ni pongezi zangu kwenu wakuu wa shule na hata walimu wakuu pamoja na walimu wote kwa ujumla, kwa kweli kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo mnaifanya ya kuboresha taaluma na kuleta heshima ya kitaaluma katika jiji letu la Arusha mjini. Nawapongeza sana. Wakati mwingine mafanikio yakipatikana, walimu hawaonekani, wanaonekana viongozi. Utaonekana mkubwa huyu, mkubwa huyu na mkubwa huyu, lakini yule ambaye ndo msingi wa mafanikio hayo mara nyingi amekuwa haonekani. Maana ukiwa na jiji ambalo matokeo ya kidato cha pili na cha nne ufaulu wake ni 95% na matokeo ya kidato cha sita ufaulu wake ni 100%, hilo jiji lazima lipongezwe na lazima hizo pongezi zifikishwe kila mahali, kwa sababu hiyo ni kazi njema na ni kazi nzuri ambayo mnaifanya pamoja na kuwa na changamoto mbalimbali kwenye utekelezaji majukumu yenu. Kwa hiyo la kwangu la kwanza kwa kweli ni kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaifanya kwenye jiji letu. Lakini la pili, mmezungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mitihani ya pamoja. Na wakati tunawaza hili jambo, unajua wakati nasoma O level, mimi nilisoma shule moja inaitwa Kibaha Sekondari. Sasa nilikuwa na mwalimu wangu mmoja, sitamtaja lakini nitaelezea tu scenario. Kwa mwaka mzima vitu vingine. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba tunataka Teachers Day ya mwaka huu iwe ni Teachers Day ya kipekee. Na wakati nawaza hili jambo, tulizungumza pia na rafiki yangu mmoja, balozi wa China. Akaniambia ikiandaliwa vizuri hata mimi pia naweza kuja. Na kama ikitokea amekuja, ndio fursa yetu pia ya kumuomba Bwana hata scholarship kwa baadhi ya walimu na nini, ili tuweze kupata fursa kubwa zaidi. Kwa hilo ni upande wa Teachers Day. Na wenzetu wa CWT walini approach wakaniomba niwe mgeni rasmi kwenye hilo tukio, na mimi binafsi nilishawakubalia kwa sababu limeendana na maono niliokuwa nayo, kwa sababu kama isingekuwa kuna hiyo Teachers Day na huo mpango, bado mimi nilikuwa na mpango wangu tofauti wa kufanya na walimu, kwa sababu nilivyoona mawazo yanafanana na sote lengo letu ni kujenga, tukifanya kazi kama team CWT, TAOSA na wadau wengine, ili jambo litakuwa ni la kipekee, na kama kuna tofauti, hizo tofauti zetu tuzionyeshe huko nje, lakini kwenye tukio hili twende kama team, kama walimu. Jambo la nne ni kuhusu maslahi ya walimu. Unajua kuna changamoto moja, ukweli huwa haupendwi.
Na unavyoachwa kupendwa, hata ukitaka kuadhibiwa hawakwambii kwa nini umesema uongo, wanakwambia kwa nini umesema hadharani. Na hiyo ndio raha tu ya ukweli. Kwa hiyo ukweli kwa tabia yake huwa ufanywi nini? Lakini mimi na kanuni yangu moja tu, naamini mtu ukiwa mnafiki, ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Mimi naamini kwamba kama nimepewa nafasi, kwa sababu najua ukipewa nafasi ya kuwa mbunge ni nafasi ya upendeleo, kwa sababu watu wenye sifa ya kuwa mbunge wako wengi. Ikitokea wewe umependelewa, lazima ule upendeleo upe uzito unaostahili na uwe tayari kujitoa kafara ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kwa maslahi ya wale ambao wamekupendelea au wamekuchagua. Mmesema wenyewe palikuwa pana issue ya kikokotoo, na wakati naianzisha nilipigwa mawe sana. Kumbuka mara ya kwanza nilikuwa na Taosa mkoa pale Via Via, mliisema kwenye risala na mimi nikaibeba. Wengine nao wakaja wakasema huyu bwana haipendi serikali, haipendi hivi. Anaipenda serikali ni yule ambaye anasema changamoto za kweli za watu ili serikali zitatue, wale watu wawe na amani na mwisho wa siku wawe na furaha na raha na serikali yao. Lakini sasa hivi baada ya kusema lile jambo, misukosuko ikaja hivi, lakini baadaye serikali ikalichukua ikalifanyia kazi, hata joto limepungua. Na kibaya zaidi, wakati unasema wale wale ambao walikuwa wanakuja sema huyu bwana haipendi, ndio maana akasema hivi, likishakamilika wanakuja wanaanza kupongeza. Sasa kweli tunashukuru sana watumishi wameangaliwa. Kwa hiyo lazima pia kama viongozi, yani ni vizuri wakajua tuna jamii ya namna gani. Ni watu ambao wanaangalia upepo. Upepo ukienda hivi wanakwenda, ukija hivi na wao wana. Sasa ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa hivyo. Ukiwa kiongozi, kama kuna jambo unalielewa, unaliamini, unatakiwa ulisimamie kwa gharama zozote. Tulisimamia jambo la kikokotoo, na katika jambo hilo na mimi nitumie fursa hii kwa kweli kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutosikiliza hayo makelele ambayo yalikuwa hayana nia njema na watumishi katika nchi yetu na kuamua kulifanyia kazi, na leo hii tunaona kabisa kwa kiwango kikubwa amerejesha furaha kwa watumishi wa kada zote, kwa sababu ilikuwa ni kilio kikubwa kwa watumishi wote nchi nzima. Lakini tulikuja pia tukasema jambo la vyeti feki, watu wengine wakashangaa. Kumbuka mmoja alinifuata akaniambia, bwana wewe nataka tukague cheti chako kikoje.